Bomba FM Mbeya.
Muda mfupi mara baada ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kutoa kauli ya kuzuiwa kufanya mahojiano na moja ya runinga hapa nchini.
Simu imepigwa kwamba bwana, nimepokea maelekezo kutoka juu kwamba hicho kipindi kisifanyike. Maelekezo kutoka juu. Kauliza, haya mambo ya maelekezo kutoka juu si yalikuwa ya Magufuli haya? Haya mambo ya kuambia vyombo vya habari nyie hamko huru, msijione mko huru sana, si tulidhani yamepita? Kumbe bado kuna maelekezo kutoka juu kwamba watu fulani fulani msiwaalike kwenye vipindi vyenu. Nikasema basi mimi nitakwenda asubuhi kwenda kuuliza tu huyo anayewapeni nyie chombo cha habari binafsi maelekezo, huyo wa juu huyo ni nani? Kama na nyie mnapokea maelekezo kutoka juu ya kuzuia vipindi, mna tofauti gani na TBC au na Radio Tanzania Dar es Salaam? Sasa kama sauti fulani fulani mnaambiwa hiyo isisikike, maana yake ni kwamba hiyo haki ya kutumia public airwaves hamuistahili, sio? Si ndio maana yake kaka? Kwa nimekuja kwa sababu hiyo, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Watu wanaweza wakafikiria ni nani, lakini chombo cha habari kiwe cha umma au cha binafsi kinafanya kazi ya umma. Wote mnafanya kazi ya umma, mnafanya kazi ya kuhabarisha umma. Tunaowasikilizeni sisi ni umma, wengine ni wanachama wa chama cha CCM, wengine ni wa Chadema, wengine hawana chama, wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu, wengine ni wote hao ni umma, mnatutumikia. Sasa kama mnaambiwa tunataka mtangaze watu wa aina fulani tu, manake nyie hamfanyi kazi ya kutumikia umma tena. Na hii haki ya vyombo vya habari kuwa huru kutumikia umma lazima tuipiganie. Kwa ndio maana nimekuja hapa, ningependa kujua huyo aliyeleta maelekezo kutoka juu ni nani, ili tumjue, tumseme. Hatutamjua tukanyamaza. Tunataka tumjue, tumseme hadharani.
Kauli hiyo imemuibua katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi, Uenezi na Mafunzo Paul Makonda, ambaye ameitaja kauli hiyo kuwa ni uoga wa kisiasa.
Walisema wanataka ruzuku, akawapa bilioni 2.67. Wakasema wanataka mikutano ya hadhara, akawaruhusu. Wakasema wanataka kuandamana, amewaruhusu. Kilichoshangaza leo nimemwona Tundu Lissu tena analilia redio. Kaka yangu Tundu Lissu tena analia, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa kutoa maelezo, sasa tunazuiwa, lakini wameniambia kumbe ni mawasiliano tu. Yaani ni watu wa kulialia kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kulialia tu. Tangu niteuliwe mimi hawajafanya mkutano hata mmoja. Wamepotea, hawako kwenye ziara zote walizoahidi, wamekwama. Sasa wamehama, walilia mikutano ya hadhara, Daktari Samia Suluhu amewapa. Nilipoteuliwa mimi wakabadilisha mbinu, wakasema tukienda kwenye mkutano wa hadhara Makonda atatuaibisha, tutafute njia nyingine. Nini? Maandamano. Wamelilia maandamano, kawapa ulinzi, kawapa magari ya ambulance, akawapa na glucose. Wakiishiwa nguvu wanalamba glucose, wanaendelea.